Vuta ni kuvuta imeendelea kwa upande wa Simba pamoja na Young Africans kuelekea Kariakoo Derby tarehe 19 mwezi wa 10. Timu hii itashuka dimbani mishale ya saa 11 za jioni, Simba na Yanga, ambao Simba ni wenyeji wa mchezo na Young Africans watakuwa wanaalikwa kunako huo mchezo. Mambo ndo yako hivyo kwa pande zote mbili, na kila sehemu wamezungumza ya kwao, kila mmoja akivutia kwake kuonesha kwamba nini hasa kinaenda kutokea kwa pande hizo. Lakini kwa upande wa afisa habari wa Simba Ahmed Ally amefunguka na kuweka wazi nini hasa wanachokihitaji katika huo mchezo, maandalizi yao, lakini pia akizungumza kuhusiana na hali ya mchezaji Abdulrazak Hamza ambaye aliumia akiwa katika majukumu yake ya timu ya taifa, lakini mambo yakawa tofauti kwa upande wake akaweza kuumia na mambo yakawa hivyo, lakini taarifa ni kwamba hali yake inaendelea kuimarika na hivyo ni 50 kwa 50 kuelekea Kariakoo Derby. Ndio mambo yako hivyo kwa pande hizo. Lakini pia tukizungumza kwa upande wa afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe, na yeye ameweza kutamba na kufunguka vingi zaidi, kubwa zaidi pia akiweka wazi namna ambavyo wao wanaenda kuwanyamazisha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wamekuwa wakizungumza sana hivyo na wanafahamu kwamba wao wana timu bora ambayo kila timu kunako ligi kuu soka Tanzania bara wakati naenda kukutana nao inakuwa na mashaka kwa upande huo, hivyo wanajua kabisa hata Simba wana hofu kukutana na wao, na hivyo ameweka wazi kwamba wataenda kuwanyamazisha kwa yale yote ambayo wanaendelea kuyazungumza kwa upande huo. Na mambo yamekuwa hivyo, pande zote mbili zikivutia kwao, kila mmoja akiamini kwamba wao ndio wataenda kuondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo. Tarehe 19 sio mbali, leo ni tarehe 17 tu nikukumbushe hivyo, siku ya leo inaelekea mwishoni, tunabakiza siku ya kesho tarehe 18 ila kushuhudia yanayozungumzwa, nini hasa kitatokea, nani ataondoka ameinamisha kichwa chini kwa upande wake, na wewe unaweza kutujuza kitu ambacho kinaenda kutokea. Lakini kuna majina ambayo yanatajwa kuweza kukosekana katika derby hati hati hizo, akiwepo pia mchezaji alikuwa katika majukumu ya timu za taifa Abdullah Bacca, huenda pia bado uhakika haujathibitika kwa sababu kuna mguu aliweza kuposti ukiwa una uvimbe katika Insta story yake, hivyo maswali mengi yakaibuka kwa watu, je, atakosekana? Lakini Yanga wao wametoa taarifa ambaye anakosekana ni Faridi Musa ambaye tayari ameanza mazoezi ya kujiweka sawa mara baada ya kukaa nje kwa majeruhi ya muda mrefu kidogo. Hivyo pande zote mbili ndio hivyo, taarifa zitatoka rasmi hapo kesho kuona wachezaji gani ambao watakosekana katika huo mchezo na wapi ambao watashiriki katika huo mchezo. Mapengo yatakuwaje kwa wachezaji ambao wanatajwa kukosekana, mambo yatakuwaje dakika 90 zote tutazishuhudia. Tujuze nawe maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.